Siku chache zilizopita nimeona kuna hili sakata la msanii wa Kings Music Abdu Kiba ambaye inasemekana kwamba amenunua chips na ameshindwa kulipa pesa chips ambazo zilikuwa zinagharimu kiwango cha shilingi 10,000 za Kitanzania. Something is so wondering kwamba why msanii mkubwa kama yule anapatikana na scandals kama zile scandals za kushindwa kulipa chips. Unajua is better, ni bora hata yale zile trend za Mac Voice yule msanii wa Rayvanny kupiga show za chaka to chaka, like ni vitu viwili tofauti. Unaona kabisa ni bora yule ambaye alikuwa anapiga show za chaka to chaka, lakini anapata pesa. Let me see to it. Bwana, mimi naitwa Balama TC Balama Tanzania, the king of vibe. Hii ni Mega Media Tanzania. Cha msingi usisahau kusubscribe, kulike, lakini pia kucomment. Let's go tuongelee hili sakata ambalo linamsibu Abdul au Abdu Kiba, msanii wa Bongo Flava kutoka kwenye lebo ya Kings Music ambayo iko chini ya Alikiba, King Kiba. Siku kama tano nne zilizopita hili sakata limeanza kuonekana. Ni kitu ambacho pia kimeteka action kwenye mitandao ya kijamii, pia kimezungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii, wadau mbalimbali wa burudani, lakini pia wadau wa muziki wamekizungumzia kwa asilimia kubwa sana, kwani si sifa nzuri kwa msanii kama Abdu Kiba. Kuna mmoja kati ya wachambuzi alishawahi kuongea kwa nini Watanzania tunapenda sana kuvipatia kipaumbele vitu ambavyo ni negativity tunaipatia kipaumbele, au vile vitu ambavyo si vya kweli, vile vitu vya uongo tunavyovipatia kipaumbele. Why? Just imagine msanii kama Abdu Kiba, wewe umesikia kwa akili zako timamu, umesikia leo kwamba Abdu Kiba ameshindwa kulipa deni la chipsi linalogharimu shilingi 10,000 za Kitanzania, sio dola, 10,000 za Kitanzania. Why unaamini kitu kama hiko? Just imagine mtu ambaye anatoka na gari nyumbani, anajaza mafuta shilingi ngapi? And all we know kwamba gari na pengine starehe nyingine za kawaida ni extra, just extra, lakini kula ni lazima of course. Inakuwaje unaamini kwamba Abdu Kiba anadaiwa shilingi 10,000 za Kitanzania? Eti na nyinyi tunakuja tunashadadia kabisa kweli kwamba okay, alikuwa anadaiwa like hivyo, tunakuja tunamkandia kwa juu. Why? Msanii wa Kings Music, lebo kubwa kama ile, moja kati ya labels tatu bora na kubwa zaidi Tanzania, Kings Music, ashindwe kulipa chips ya shilingi 10,000? Unaweza ukaamini kitu kama hiki? Yaani msanii ashindwe kulipa, tena msanii mwenye brand yake Abdu Kiba si msanii mdogo, ni msanii mkubwa of course, licha ya kwamba tu pengine muziki wake hauendi juu zaidi, hauendi kimataifa, pengine hauendi global hivyo, lakini kwa Tanzania, lakini pia status yake, tenyo yake ni kubwa sana. Msanii kama Abdu Kiba, mimi kwamba hata Alikiba pia tunaweza kumsakizia skendo kwamba ameshindwa kulipa chips za 10,000. Kweli mtu atoke na akili zake timamu, maybe like inatokea, lakini kwa msanii kama Abdu Kiba si rahisi mtu katoka nyumbani na gari like ajaze mafuta alafu ashindwe kulipa chips za 10,000. Nadhani hiki kitu pia inabidi tukistop sisi kama Watanzania, lakini pia sisi kama wafuatiliaji wa muziki na burudani hapa Tanzania, tusijaribu kuhype vitu ambavyo vinamchafua mtu, tusijaribu kumpakazia mtu sifa hasi. Why umpakazie mtu sifa hasi msanii kama Abdu Kiba? Kwa sababu hata mimi binafsi hapa I'm not, I mean, sio fame kama Abdu Kiba, sina umaarufu huo mkubwa, lakini sidhani, I don't know, labda nirogwe leo, yaani siwezi nikashikiwa mpaka ngumi, nikashikwa shati, nikakudwa shati kwa sababu nimeshindwa kulipa chips za 10,000. I don't know, it's very impossible guys. Kwa nini tunakuja tunaamini kirahisi hivyo? Na kwa nini tunakuja tuna make trend ambayo haina maana yoyote? Like swala ambalo lilimkuta Abdu Kiba lilikuwa ni changamoto ya parking, japokuwa ni kwamba tu hiyo parking ilikuwa ni karibu na sehemu ambayo wanauza chips, means kwamba uhusiano wa parking ya Abdu Kiba na chips ni kwamba amepark sehemu ambayo inauzwa chips, means kwamba wateja wanaweza wasione au inaweza ikainterfere ule mwingiliano wa wateja kuingia kwenye ile sehemu ambayo wanauza chips, lakini si lile swala la kwamba Abdu Kiba ameshindwa kulipa chips. Guys, let's be serious. Hata kama msanii amefilisika namna gani, hata kama msanii amefulia namna gani, lakini si rahisi guys, let's be serious. Si rahisi msanii kama Abdu Kiba, na si kweli, naweza kusema tu hivyo, si kweli. I can conclude it kwamba si kweli hichi kitu ambacho kinaendelea. Msanii mwenye brand kubwa kama ile Abdu Kiba kushindwa kulipa chips, how come guys? Ndani ya Kings Music ashindwa kulipa chips, how comes?
Hicho ni kitendo tu ambacho kimefanywa kwa watu ili kuweza kumchafua msanii kama Abdukiba. Swala ambalo linatokea kama nilivyokuambia ni kwamba parkings ambayo imekosea ni wrong parking ambayo alifanya Abdukiba kwenye kibanda cha chips, mpaka inatokea mtu anaenda akavunja kioo. Sasa inakuwaje wewe mtu ambaye even hata kama ni kwenye maisha ya kawaida, msanii au achana na msanii, mtu ameshindwa, mtu wa kawaida ameshindwa kuja kulipa chips ya shilingi 10,000 za Kitanzania, unaenda kuvunja kioo cha gari. How come? Like it's not same, it's not serious, it's not real. Jaribu kufikiria mara mbili jamani. Kweli msanii kama Abdukiba ashindwa kulipa chips za 10,000? How come guys? So nadhani kwamba vitu kama hivi tusivipatie kipaumbele sana, na tunazidi kumchafua msanii, pengine msanii mwenye status, msanii mwenye jina kama Abdukiba. Yeah, tufikirie mara mbili mbili. Hata wewe pia fikiria. Mimi pia kwa akili zangu za kiutu uzima nafikiria hivyo kwamba inakuwaje na inakuwa rahisi namna gani msanii kama Abdukiba kushindwa kulipa chips za 10,000. Guys, let's be serious and think twice guys. Hii ni Mega Media Tanzania, mimi ni Balama TZ, Balama Tanzania, the king of vibe. Usisahau kusubscribe, kulike, lakini pia kucomment. Hope well next video.